Still on education matters, the national government has been challenged to be proactive in mapping out school-going children who are facing difficulties and to assist them. Embu Women Member of National Assembly Njoki Njeru says that through this, the government will be able to realize the 100% transition to secondary school.
Wanakujanga huku ndio wanararanga kuja ni kuonyesha.
Gishagi village in Runyenjes, Embu County. Three boys aged 9, 10 and 12 years have been living under the care of their 8-year-old ailing grandmother. The living conditions here tell a harrowing story. Their grandmother is currently recuperating at Runyenjes Level 4 Hospital. The eldest son, Victor Fundi, who has been using crutches after breaking his leg while fetching firewood, was taken to Imani Christian School in Mbeere South. Their mother passed on 6 years ago, and since then, they have been out of school and rarely had a meal.
Kutoka mama yao alikufa, waliachwa na susu, wamekula shinda sana, hawakuwa anaenda shule, na sasa naona wataanza kuenda shule.
Hata wakati walipokuwa wanapata usaidizi kidogo hawa watoto, watu ambao walikuwa wanakuja hapa, kuna watu ambao hawakuwa na utu, kwa sababu zile vitu walikuwa wanasaidiwa nazo, vitu vya kula hata ama hata nguo, watu wengine walikuwa wanakuja wanawapokonya na wanaachwa bila.
The county government is in the process of finalizing processes to enable them to continue with their education and get shelter.
Na pia serikali imehimiza mambo ya 100% transition. Kwa hivyo pia ningeomba wakilishi wote wa vijiji, tuseme ni sub area chief na masub chief, wahakikishe ya kwamba katika vijiji vyetu hakuna mtoto ambaye atakaa nyumbani bila kwenda skuli.
Ningependa kuomba serikali itusaidie kumap these families zenye ziko very vulnerable through the office of the women rep. Maana tumegundua watoto wengi hawaendi shule.
Watoto wasome ili wapate elimu ya kujitegemea wenyewe.
With other children across the country facing a similar fate, the national government is being urged to step up efforts to rescue such vulnerable children. Nancy Okware, Lunchtime News.